Mtakatifu, wastahili,
Wastahili asubuhi ya leo Baba, wastahili kuabudiwa, wastahili peke yako Baba,
mtakatifu, wastahili, mtakatifu,
wastahili, wastahili, wastahili Bwana,
wastahili,
wastahili peke yako Baba,
mtakatifu,
wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa peke yako,
wastahili, mtakatifu,
wastahili kupewa utukufu Jehova, wastahili, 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 wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili peke yako, wastahili Bwana, wastahili,
wastahili, mtakatifu, wastahili, mtakatifu,
wastahili Baba, wastahili, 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 wastahili Baba.
mtakatifu, wastahili, mtakatifu, wastahili,
Mtakatifu, wastahili peke yako.
mtakatifu,
Tunakuabudu, tunakuabudu asubuhi ya leo.
wastahili,
Maanake wewe peke yako unastahili asubuhi ya leo. Wewe peke yako Bwana, wewe peke yako unastahili Bwana, wewe peke yako
mtakatifu, wastahili, mtakatifu,
wastahili Baba,
wastahili,
wastahili, wastahili Bwana, wastahili.
mtakatifu, wastahili,
Wewe wastahili Baba, wastahili, wastahili, wastahili.
mtakatifu, wastahili,
Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu Bwana.
mtakatifu,
Haleluya,
Baba, wastahili peke yako kuabudiwa, maana wewe ni Mungu pekee.
wastahili.
tunakuabudu asubuhi ya leo.
Wewe ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana,
Mtakatifu Bwana,
Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, Mungu unayestahili.
Bwana.
Tuko mbele zako asubuhi ya leo, tunakaa maguuni pako sasa, tayari kupokea kutoka katika madhabahu yako ya mbinguni. Kila nafsi iliyoko mahali hapa Bwana, naitiisha chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu na chini ya mamlaka yako Mungu uishie milele. Sema na kila nafsi, sema na kila moyo, sema na hisia zetu na akili zetu na nia za mioyo yetu, ili Bwana tukapate kukua katika maisha yetu ya wokovu. Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari sasa na wakati huu tunapokwenda kupokea neno lako. Nitumie Bwana kama chombo. Roho Mtakatifu kaseme na kanisa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tunaendelea na somo letu majeraha yatokanayo na dhambi, tukiwa ndio tunaelekea mwisho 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 ambayo hatujui tutamalizia lini, lakini neema Mungu inatosha. Tumeingia katika hatua nyingine ya kuhusiana na kutoa, maanake tuko kwenye kipengele cha sheria za Mungu katika utoaji, ambacho sehemu ya kwanza tulimaliza ya kujitoa nafsi zetu, sehemu ya pili tukamaliza ya moyo kama kisababisho kutuzuia tusitoe. Tuko kwenye sehemu ya tatu ambaye tunaingia kwenye utoaji wenyewe sasa. Na tulianza wiki iliyopita tukaangalia nadhiri ni nini, maana tulianza na kipengele cha nadhiri katika utoaji. Tulianza na kipengele cha nadhiri, tukaangalia nadhiri ni nini, na tukaona pia jinsi ya kuweka nadhiri, kwamba nadhiri ukiiweka usiwe mlegevu katika kuiondoa, maana utakapokuwa mlegevu katika kuiondoa kuna hasara ambazo zitaweza kukukabili ama zitakukuta. Tukasema kwamba nadhiri yaweza kukutesa ikakuondoa ama ikakuondolea maisha yako kwa maana ya kifo, inaweza kukufilisi mali zako na hata kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kikaondolewa, kwa sababu unakuwa ni mlango shetani anakuwa ameupata. Tukamwangalia Anania na Safira ambao waliweka nadhiri yao alafu wakafanya mzaha. Kwa hiyo tuliona nadhiri ile iliwaondoa, ilikula maisha yao, mume na mke wakafa. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vema kutekeleza nadhiri kuliko kuacha kuiondoa.
Hata kama uliweka nadhiri ya aina gani, ya kupasha uiondoe. Tukamuona Jefta katika Waamuzi ile sura 11, nafikiri kuanzia mstari wa 30 mpaka 39 huko. Tukamuona Jefta jinsi ambavyo aliweka nadhiri wakati anaenda vitani, kwamba aliomba kwamba akienda Mungu akamrudisha salama, chochote ambacho kitakachokuwa kimejitokeza mbele yake ni halali yake Mungu, akiwa na ujasiri kabisa. Sijui alifikiri ni ng'ombe atajitokeza, sijui alifikiri ni nini kitajitokeza, lakini kwa bahati mbaya sana akajitokeza binti yake aliye mwanamwali, na binti yule akawa halali ya Mungu, akatolewa sadaka. Kwa hiyo tunaona kwamba nadhiri ni vyema kuitoa, na ni rahisi sana kuweka nadhiri. Yaani vinywa vyetu vinateleza, na ndio maana tuliona kwamba vinywa vinanena kwa ujinga na upumbavu, na tusipoondoa nadhiri basi Mungu anakuwa hasikilizi tena ule upumbavu wetu, kwamba yale ambayo nilikuwa nimeyasema alafu nikaacha kuyatenda yanageuka kuwa chukizo na laana. Chukizo kwa Mungu ambayo inasababisha laana kwako. Kwa hiyo tuliona kwamba nadhiri hatuna jinsi ya kuikwepa ila kuiondoa, na kama unataka kuikwepa nadhiri usitamke. Hapo ndio uponyaji. Lakini watu wengi tuliookoka tunategwa sana katika maneno ya vinywa vyetu. Tunakuwa wepesi sana wakati ambapo tunapita kwenye mambo magumu. Tunakuwa wepesi wa kumlilia Mungu, Mungu niondoe hapa, Mungu nitoe hapa. Ukinitoa katika hili nitakutumikia. Ukinitoa katika hili yaani tunakuwa wepesi, alafu tunafikiri kwamba yale maneno yanaenda hewani. Kama nilivyokwisha kuambia kwamba katika ulimwengu wa roho hakuna upepo unaopeperusha maneno kwamba yakaenda yakapotea. Upepo kwa hapa duniani unaoweza kupeperusha karatasi ikatoka hapa mpaka ikaenda ikafika Chalinze. Lakini katika ulimwengu wa roho hakuna hewa kwa maana ya upepo unaoweza ukatoa neno lako alafu likapeperushwa tu likaenda likapotelea. Hapana. Unapotoa neno utambue kabisa kwamba ziko falme mbili ambazo ziko standby kupokea, kunyakua. Yaani kwanza uelewe kabisa kwamba wewe umepewa malaika anayekutumikia. Tuna malaika ambao wamewekwa kwa ajili ya kutumikia sisi, na kutumikia kwao ni kwamba wana kazi ya kutufuatilia, kutusikiliza, kutuangalia na kadhalika na mengineo mengineo. Kwa hiyo wakati unapotoa tu neno, yani wewe unapotoa hujageuka wala hujamaliza kusema, lishachukuliwa na limesha ripoti kwenye ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Kwa ufalme wa Shetani lina ripoti pale ili kukufuatilia, kwa maana ya kukuhesabia sasa hatia katika hilo. Na katika ufalme wa Mungu linachukuliwa na kuhifadhiwa ili kuangalia katika uaminifu wako kwenye kutekeleza yale. Sasa sisi tunasema alafu tunasahau, na tumesema sana, lakini ashukuriwe Mungu ametufundisha. Na juzi tuliingia kwenye rehema tukamwambia Bwana atusamee. Na baada ya kumwambia atusamee, sasa ya kupasa kufanya nini? Kuchunga na kulinda mdomo wako. Kinywa kinasema sana na tunakuwa sio uangalifu. Chunga kinywa chako katika yale unayotamka, maana hayo ndiyo yatakao kwenda kukuhukumu wewe, na ndiyo yanayosimama mbele yako shetani akiyatumia kwa ajili ya kukushtaki nayo. Kwa hiyo unazunguka wakati mwingine, ndio kama ninavyosema, kanisa linazunguka huku na kule, linatafuta msaada, maombezi na kadhalika, wakitafuta mchawi ni nani, kumbe mchawi ni yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kukaa na kuwa waangalifu sana katika yale tunayotamka, maana Jefta angefahamu kwamba atakayejitokeza mbele yake atakuwa ni binti yake, asingetoa lile neno. Lakini imeandikwa hapa, ilifanyika na Mungu aliruhusu ikafanyika ili iwe fundisho kwetu sisi ambao tunaoishi na hata wale ambao walishaishi, kwamba nadhiri inaweza ikakukaba koo na ikakumaliza. Tunaendelea sasa, tunataka tuangalie, bado tuko kwenye nadhiri. Kwenye nadhiri, nadhiri haikuanza tu from nowhere kwamba basi ni mtu tu ameinuka akaweka ahadi. Hapana, ilianza na Mungu mwenyewe, kwamba chochote ambacho Mungu anakihesabu katika maisha yetu kilianza na yeye. Tukizungumza habari ya upendo, upendo ulianza na Mungu. Tukizungumza habari ya msamaha, ulianza na Mungu. Tukizungumza habari ya hukumu, imeanza na Mungu. Yaani kila kitu ambacho tunahesabiwa haki kwayo ama tunahesabiwa hukumu kwayo kilianza na yeye. Kwa hiyo nataka tuangalie ili uweze kujua kwamba nadhiri ina nguvu gani na uwezo gani. Tutaangalia vitu viwili ama vitatu tu, japo viko vingi, lakini nafikiri viwili vitatosha kutufundisha kwamba mtu wa kwanza kuweka nadhiri ni nani. Mtu wa kwanza kuweka nadhiri ni Mungu, kwamba hata alipokuwa anaanza uumbaji wake alianza kwa nadhiri. Na hapo ndo nataka uweze kuona kwamba nadhiri ina uzito mbele za Mungu, na ndio maana inaweza ikaenda na maisha yako. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Tunaona kwamba hiyo ni nadhiri Mungu aliweka, kwa sababu alitamka, na nilishawafundisha nikasema kwamba alipokuwa anatamka alikuwa anafanya uumbaji. Yaani kwenye tamko lake lile ndo lilihusu uumbaji, na pale alimuumba mtu, akumuumba Adamu. Mungu akumuumba Adamu, alimuumba mtu, yani kiumbe chenye mfano wake na sura yake, akiwa kwenye blueprint. Na nikawapa na mfano wa kamera zile za, hata za sasa hivi zinazo kamera jinsi gani zinatoa negative, alafu baadaye ile negative unaona tu kwamba kuna umbo la mtu amechana nywele na nini, kichwa kinafanana kama cha Hellen, lakini sura yangu huwezi kuiona pale. Sura yangu utakuja kuiona mahali ambapo ile negative imeenda kusafishwa na ikatokea, ndio utaona aha, hii ndio kile kitu nilikuwa nakiona pale kwenye negative. Sasa wakati huo Mungu akisema, alikuwa anaweka nadhiri kwake yeye mwenyewe kwamba kile atakachokifanya ndio hicho. Na baada ya kuweka ile nadhiri ndipo ule uumbaji ukafanyika. Lakini yani aliweka nadhiri ya kile anachotaka kukifanya na kitafanya nini. Mimi ni Hellen, natoa nadhiri, naweka nadhiri, nitatoa milioni 1 kwa ajili ya kuweka floor kwenye kanisa. Mungu akaweka nadhiri kwamba anamuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake ili akatawale na kumiliki kwenye dunia. Na nadhiri hiyo alikuja kuiondoa kwenye Mwanzo sura ya 2, ukisoma mstari wa 7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Sasa hapo ameiondoa nadhiri yake, kwa sababu alisema anafanya, anamuumba mtu na baadaye akaja akafanya. Sasa yaani wakati Mungu anaiondoa nadhiri yake, ndio pale alikuwa anaingia kwenye utendaji wa kufinyanga. Na ndio maana nikasema juzi kwamba mtu unapotoa nadhiri, the moment umetamka, kile kitu kinakuwa sio chako tena. Kwa hiyo Mungu alipotamka na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, aende akatawale, immediately alipotamka tu, ikawa sasa ile dhamira yake ya ndani ilifanya, iliumba. Ndio maana nikasema kule nyuma niliwafundisha nikasema kwamba ilitengeneza kitu kinaitwa blueprint ambaye ni negative, sio katika uhalisia. Kwa hiyo kuiondoa nadhiri yake ni pale sasa alipo nini ardhi, akafinyanga udongo, akafanya kile, yani akatimiza kile alichokuwa amesema. Na sisi tunaiondoa nadhiri yetu, iwe ni ya muda, kwa sababu nadhiri sio lazima uweke pesa tu. Nadhiri sio lazima utoe tu kitu. Kuna pia muda. Nimesema kuna vinywa vyetu ambavyo vimekuwa vimeingia kwenye makosa na tukabeba hukumu kwa sababu ya kutamka kwamba nitakutolea Mungu, nitakutolea ukinifanyia hivi. Lakini bado pia kuna nadhiri inayohusu muda wako. Ule muda ambao ulisema, ulitamka kwa kinywa chako kwamba utaenda mahali fulani, sijui utaenda hospitali, sijui utaenda kanisani, sijui utafanya nini, utaenda kumwangalia, vyovyote, lakini ulitamka alafu ukaacha usiende. Ulipotamka ile ni nadhiri ulikuwa umeweka. Kwa sababu sifikiri kuwa nadhiri ni kwamba nimeweka nadhiri ya pesa, hapana. Muda wako ni nadhiri pia, kwamba natoa muda wangu wakati fulani nitaenda kufanya kitu fulani, halafu inafika saa ile wewe ndio mwanzo una habari ama umeshasahau na kusahau, nadhiri ile itakuwa inakutafuna bila kujua. Hivi ni vitu ambavyo tunajifunza, ambavyo ndio yale majeraha tunayoyazungumza ama tumekuwa tukijifunza tangu mwanzo kwamba yanatafuna maisha yetu ya wokovu na yanatafuna maisha yetu ya mwilini pasipo sisi. Tunaishi ndani ya wokovu lakini hatufurahii wokovu. Tunaishi ndani ya wokovu tukiwa na vitu vimetusonga na nira zimetufunga bila kuelewa zinatoka wapi. Kumbe zingine tumezisababisha wenyewe. Kwa hiyo Mungu anataka kufungua hizo nira ili tutoke tuweze kutembea katika njia zake. Sasa ndio maana anatufundisha, na tumeanza na hii nadhiri ya kwamba mahali popote ulipoweka nadhiri ya kwamba utaenda alafu ukuenda, whether ulidharau, whether ulipuuzia, whether Uliacha tu kwa sababu uliona hakuna umuhimu, vyovyote vile ambavyo ulivyofikiri wewe, lakini ili mradi kilitoka kwenye kinywa chako. I say ni nadhiri hiyo. Wakati mwingine mnaweza mkaniona na kuwa mkali labda kwenu, sio kwamba mimi ni mkali labda sio kwa sababu nawahitaji sana mkae na mimi, hapana. Najaribu kuwasaidia namna gani mnaweza mkatembea na Mungu, kwa sababu naiona ile hasara ambayo iliyoko mbele yako usipoweza kutoka ama usipoweza kutengeneza katika eneo hilo. Nadhiri unaweza ukaiweka pia kwa ajili ama kwa njia ya kufanya kitu. Ukaahidi mahali fulani, tulizungumza juzi hiyo, ukaahidi mahali fulani kwamba utatoa kitu fulani, alafu ukaenda na ukaenda moja kwa moja. Niliwaambia miaka 10 na kama sio 13 ni kama 15 nafikiri zimepita ama 14. Niliahidi tena, niliahidi ndani ya moyo. Yaani hiyo ni nadhiri niliweka, lakini nilisahau nikaendelea na maisha, lakini nimekuja kukumbushwa katikati hapa, ikabidi nimtafute yule mchungaji. Kwa sababu nilifanya nini? Niliahidi pale. Nikaahidi kwamba nitafanya kitu. Tunaahidi mara ngapi? Na nilisema inawezekana niko kwenye makanisa mliokuwepo. Wengine wanaahidi hata hapa hapa. Mtu unaahidi, alafu bado unaenda unafanya vitu vya ajabu. Hiyo ni nadhiri inayokufunga. Alafu wewe unakuwa hujui. Utaona mwanzo kila kitu kimekaa sawa sawa, itakapoanza kukutafuna sasa, kwa sababu inakuwa na muda wake wa kusubiri. Naweza ka-act saa hiyo hiyo kulingana na uzito wa nadhiri, ama ikasubiri baada ya muda fulani ikaanza kukutafuna. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kuiweka nadhiri lazima mtu kuiondoa, na ndio tunamuona Mungu hapa aliweka nadhiri ya uumbaji. Hakuwa na shida ya kumweka mwanadamu hapa duniani. Angeweza tu kuweka wanyama na wakabaki wakaishi. Angeweza kuhamisha malaika wengine akawaweka hapa duniani kwenye hii mbingu yake wakaishi. Lakini alipokuwa ameweka nadhiri, alikuwa na kusudi ndani yake kwa ajili ya nadhiri ile, na akaitimiza ile nadhiri ili lile kusudi la yeye kuweka nadhiri ile iweze kutimilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona katika sura hiyo ya pili mstari wa 7 tunamuona akiwa ametimiza nadhiri yake. Lakini katika kila nadhiri tunayoweka ama kila nadhiri inayowekwa, hata iliyowekwa na Mungu, kunakuwa na upinzani. Sasa unaweza ukashindwa kuelewa kwamba kwa nini inakuwa hivyo, mtu anaweka nadhiri alafu akashindwa kuiondoa. Kuna upinzani kwa sababu shetani anafahamu nadhiri ina nguvu ya uhai ndani yake, na nadhiri ina majibu kwa mtu yule aliyeweka nadhiri. Kwa mfano, nimesema Mungu alikuwa na kusudi la kuweka nadhiri yake katika kuumba, na akaitimiza nadhiri yake ili lile kusudi lake liweze kutimilika, kwamba apate yale majibu ya uumbaji wake. Mungu alipomuumba mwanadamu ama alipokuwa na mpango wa kumuumba mwanadamu, ni kwamba kuna pengo ambalo lilikuwa linatakiwa lizibwe, pengo ambalo shetani ambaye alikuwa Lusiferi alilisababisha. Na katika pengo lile sasa ndipo Mungu akaamua, nitafanya mtu kwa mavumbi asiye na thamani, lakini huyo ndio atakayeniabudu. Ndio akaweka sasa nadhiri yake na akamfanya huyo mtu, akafinyanga udongo, akamtengeneza mtu na akawa mtu akiwa na kusudi, ili kusudi hilo liweze kutimia, akamfanya mtu. Sasa ili yani kila nadhiri ambayo huwekwa inakuwa na upinzani, kwa sababu shetani anafuatilia. Shetani anafuatilia nadhiri ile kuua ule uhai ulioko katika ile nadhiri. Kwa sababu unajua kutoa, mtu unatoa kwa mfano sadaka, unakuja ile ya kawaida, hiyo inaitwa sadaka ya hiari, ya upendo. Tutakuja kujifunza pia na hiyo ni sadaka ya hiari ya upendo, kwamba unatoa kwa kadri unavyompenda Mungu. Kwa hiyo kama wewe una 10,000 ukaona umpe Mungu 1,000, hicho ndio kiwango chako cha kumpenda. Kama una 10,000 ukaona umpe 9,000, hicho ndio kiwango chako cha kumpenda. Kwa kiwango hicho unachompenda ndio atarudisha kiwango hicho cha upendo. Sasa hiyo ni sadaka. Kwenye nadhiri kuna nguvu ambayo iko ndani ya nadhiri, ambayo mtu anapoweka nadhiri, kwa sababu nadhiri huweki bila kutamka. Sadaka unaweza ukaja, japo ndio tunasema tamkia baraka sadaka yako unakwenda kutoa, lakini sadaka unaweza ukaja ukaitoa hata usipotamka kitu na ukaja ukatoa, kwa sababu ndani ya moyo wako ndiko kunakohesabiwa. Lakini kwenye nadhiri kuna matamshi, ndio maana inaitwa nadhiri, kwamba unatamka. Na ndio maana Mungu alisema na tumfanye mtu, kwamba ile sasa ndio ilikuwa nadhiri, anatamka. Sasa tamko lile Unapokuja kulitimiza huwa inazaa majibu katika maisha yako. Niseme tu hivyo, inazaa majibu katika maisha yako. Sasa shetani anafuatilia majibu yale kwamba yasitokee, na katika kufuatilia majibu yasitokee, huwa haezi kuyafuatilia yale majibu, huwa anafuatilia ile nadhiri, kuizuia ile nadhiri isije ikafika mahali inakokusudiwa, kwa sababu ikifika mahali inakokusudiwa majibu huja haraka. Yaani majibu ya nadhiri ni ya haraka sana. Na ndio maana wanaomba, hata Yakobo alimwambia Mungu, ukinipeleka na ukanirudisha salama, nitakutolea fungu la 10. Yaani hizo ni nadhiri walikuwa wanaweka. Siko nadhiri nyingi wengi watumishi wa Mungu waliweka. Sasa unatamka alafu hautafanya mpaka Mungu awe ametenda. Kwa hiyo huwa ina majibu ya haraka, ila Mungu anajibu ili sasa wewe utimize ile nadhiri. Sasa kosa linatokea pale kwamba tunaposhindwa kutimiza. Kwa hiyo sasa Mungu akatamka kuhusu kufanya mtu na akaja akatimiza ile ahadi yake ya kumfanya, yani dhamira yake akamfanya mtu akamweka juu ya bustani ya Eden. Sasa shetani akaifuatilia ile nadhiri kwa kuzuia lile kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu lisije likatimia. Na ndio maana pale katika Mwanzo ile sura ya 3 shetani akamfuata Hawa. Shetani akumfuata Hawa kwa sababu ya nini? Sasa wewe kama huwezi kama ulikuwa hujui kwa nini? Maana ni swali hata mimi pia nilikuwa najiuliza, ama Mkristo yote anaweza kujiuliza. Sasa hivi inakuwaje Mungu amuumbe, amweke hapo alafu na sijui shetani aje nini kwa nyoka aje akamdanganye Hawa? Inakuwaje? Kilichokuwa kinafuatiliwa pale ni ile nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nadhiri ili kwa sababu kwa nadhiri ile ambaye Mungu aliiweka kwenye Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 kwamba na tuumbe mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Sasa hicho ndicho ambacho alichokuwa anakifuatilia, kwa sababu kusudi la Mungu la uumbaji wake kwa mwanadamu limekaa katika mfano na sura yake. Na ndio maana kwamba katika vitu vyote vilivyoumbwa hapa duniani, nilishasema na nasema tena, hakuna kitu hata kimoja kinaripoti kwa Mungu isipokuwa ni mwanadamu. Miti ameiumba ni mimea, wanyama wapo, lakini hawataripoti mbele za Mungu, ila sisi tutaripoti, kwa sababu kuna kitu cha ziada ndani yetu ambacho Mungu amekiweka. Sasa hilo ndo lile kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu vitu vingine vyote aliviweka vitutumikie sisi, lakini sisi alituweka tumtumikie yeye, tuwe na ushirika naye, tumwabudu yeye. Kwa hiyo shetani akawa anafuatilia ile nadhiri, kuua ile nguvu ya ile nadhiri ili lile kusudi la Mungu lisije likatimia. Na ndipo alipomfuata Hawa katika hiyo sura ya 3, Biblia inasema kwamba nyoka akawa mjanja. Biblia inasema nyoka akawa mjanja, ambapo huo ndio upinzani sasa tunauona, upinzani wa nadhiri. Kitu gani huwa kinafanyaga kwamba nadhiri inakuwa ni shida sana kuweza kuitoa? Mtu anaweza akafanya vitu vingine vyote, lakini kuiondoa nadhiri kwake inakuwa ni ngumu na ni shida. Hata ukiahidi inakuwa ngumu sana kuweza kutoa. Biblia inasema kwamba basi nyoka, mstari wa 1 sura ya 3, alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu anasema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona huo upinzani ambao shetani aliuweka katika kufuatilia ile nadhiri. Na alipofuatilia ile nadhiri katika kuzuia lile kusudi la Mungu, ndipo hapo kuna kitu nataka tujifunze. Alipozuia sasa ile nadhiri, kuzuia, yani alipoifuatilia ile nadhiri ya Mungu ya uumbaji wake na kuzuia sasa, kutaka kuzuia lile kusudi la Mungu la kuumba, la kwa nini alimuumba mwanadamu. Na ndio maana shetani alikuja na neno ya kwamba mkila Mungu anajua mtafanana naye, kwamba amewageuzia ili wale ndipo sasa waondolewe ule mfano na sura ya Mungu. Sasa ule mfano na sura ya Mungu ukaondoka kwao, kwa sababu huo hapo ndo kulikuwa na lile kusudi. Kwa sababu katika mfano wa Mungu na sura ya Mungu ambaye Mungu ametuumba nayo, ni ndio inayoleta ushirika kati yetu sisi na yeye, ndio inayotujengea ukaribu kati yetu sisi na Mungu. Na hatuwezi kuwa na ukaribu wala ushirika na Mungu pasipo kuvaa ile mfano na sura ya Mungu. Na ndio maana wokovu sio kitu chengine kililetwa, wala kuna dini mpya ilikuja hapa duniani. Hakuna. Wokovu uliletwa kwa kusudi la kurudisha ule mfano na ile sura ya Mungu, ili mwanadamu aweze kurudi kwenye ushirika.
na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, ambao shetani aliunyang'anya ama aliupoteza kule kwenye bustani ya Eden. Biblia inatuambia kwamba sisi tumetoka kwenye mavumbi, si alifinyanga udongo ndio akatufanya. Na wakati nyoka alipokuwa ameshamdanganya Hawa na Mungu akashuka akaja akawa anamuuliza Adamu, mko wapi? Wakajieleza. Kitu ambacho Mungu alimwambia nyoka, alimwambia hivi, sura ya 3 mstari wa 14. Kuna kitu nataka tujifunze hapo alafu tuendelee. Akamwambia Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Sasa tunamuona Mungu hapa anaweka ile laana kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu ni mavumbi, na shetani sasa anaambiwa chakula chake kitakuwa mavumbi mpaka siku ya mwisho wake. Na imekuwa kweli, kwa sababu chakula cha shetani ni mwanadamu. Unajua shetani chakula chake ni sisi, ama ulikuwa hujui? Eh? Chakula cha shetani ni sisi watu, wanadamu tunaoishi. Sio kwamba chakula chake ni sisi kwa sababu wanakula nyama za watu, kwa sababu wale chakula chao ni nyama za wanadamu. Hawana shida na nyama ya ng'ombe wala mbuzi. Sisi ndio tunakula nyama ya ng'ombe na mbuzi. Lakini wale shetani anatimiza ile laana aliyopewa na Mungu. Ni kweli wanakula nyama za watu, lakini chakula chake ni mwanadamu, kwa sababu shibe ya shetani inatoka na anguko lako wewe mwanadamu. Pale anapokufuatilia na kukuzuilia kuyafanya hayo ambayo uliotakiwa kuyafanya, kuyatenda yale yaliyo makusudi ya Mungu, ikiwa sehemu mojawapo ni kutoa nadhiri yako, wewe unapokuwa umekubaliana naye, kwa maana umeshindwa, yeye akakushinda. Na kama ilikuwa ni nadhiri uko nayo ukaiona. Tunamuona Hawa alipomsikiliza shetani, yeye aliona, macho yake yalifunguka, akayaona yale matunda kwamba yanafaa kuliwa. Na ndivyo inavyokuwa. Kitu ambacho ulikiweka nadhiri sio chako tangu siku ulipotamka, pamoja na kwamba ulikuwa hujakipokea. Kwa mfano, naweza nikaweka nadhiri ya kutoa 100,000 ambayo mimi sina, lakini kwa sababu nimeweka ile nadhiri, Mungu atakaponitendea ile hela nitaipata. Na nitakapokuwa nimepata, nikaweka ile 100,000 kupeleka, ushawishi huja kwenye ile 100,000. Unaweza ukawa na hela nyingine bado, lakini ushawishi wako utakuja kwenye ile 100,000. Kama ilivyokuwa ushawishi wa Hawa ulikuja kwenye lile tunda ambalo waliambiwa wasile. Kwa hiyo ushawishi wako unakuja kwenye ile 100,000. Una hela zingine bado, lakini swali linakuja, kwani lazima nitoe? Huyu Anania na Safira, ushawishi wao ulikuja kwenye kile ambacho walikuwa wamesema wanaenda kutoa. Ndio ushawishi ukaja hapo. Sasa ule ushawishi unapotokea katika hali ya namna hiyo, alafu ukashindwa kwenda, ni kwamba umeshindwa kama Hawa alivyoshindwa, kwamba alivyoshindwa kuelewa ya kwamba mimi nimeambiwa nisile ili tunda na sitakiwi kula. Yeye akaona alipotazama akaona yafaa. Kwa hiyo shetani anapokuja kukujilia atakuonyesha ile 100,000 hele nimesema unaitoa, alafu anaanza kukumbusha, hivi wewe 100,000 yote hii unapokuwa nikupeleka 50,000 kuna shida gani? Ama ukaacha utapeleka wakati mwingine kuna shida gani? Angalia kuna hili, angalia kuna hili, angalia kuna hili. Anakuletea vitu vinavyokuzunguka na vingine, alafu unaona kwamba kweli wacha nitumie hela sasa hivi, alafu nitakuja kuitoa baadaye. Akisha kushinda katika namna hiyo, anaufunga mlango wa wewe kupokea. Kwa sababu kitendo cha wewe kumsikiliza alafu ukaacha kwenda kuipeleka ile hela, tayari umeshaingia kwenye fungu kama la Hawa. Na unapoingia katika lile fungu, yeye husogea mbele yako akaenda akaufunga mlango wa wewe kupokea tena. Kwamba unasema nitatoa wakati mwingine, yeye anakuja anafunga ule mlango wa wewe kupokea. Kwa hiyo utaanza kustruggle kuitafuta ile laki, hautaipata. Na kule nyuma ilikuwa rahisi kuipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekuwa chakula chake. Yaani inapofikia hatua hiyo sasa anaanza kukula. Hivi nyinyi mnanielewa kweli? Mnaelewa Kiswahili ninazungumza? Anaanza kukula, yaani wewe ndio chakula chake. Unakuwa chakula chake. Kwa hiyo sasa chakula chake, kwa maana anaposikia njaa anakuja kwako, wewe ni chakula chake. Atakujia kwa hili, atakujia. Kwa sasa ni mali yake, kwa sababu kile ambacho ulianguka nacho ndio kimempa yeye haki na uhalali wewe kuwa chakula chake. Mungu akamwambia nyoka, utakula mavumbi ndio kitakuwa chakula chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwambia umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kuhusu nadhiri.
Tumeona jinsi ambavyo shetani ameifuatilia nadhiri ya uumbaji, nadhiri ya uumbaji ambayo Mungu alikuwa ameweka ili kumfanya mwanadamu aweze kuishi katika ule mpango na makusudi yake aliyokuwa amekusudia. Lakini mwanadamu akamsikiliza shetani na matokeo yake ikawa kama ilivyokuwa. Haikuishia pale. Ndio maana tumesoma pale Mungu anaweka uadui sasa kati ya shetani na mwanamke. Mungu akaweka nadhiri. Ile ni nadhiri tena Mungu aliiweka pale. Hiyo mstari wa 15 alipomwambia kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mungu akaweka nadhiri yake tena pale. Hiyo ni nadhiri namba 2 anaiweka tena baada ya anguko la mwanadamu. Na ndio maana nikasema, kuna siku niliwafundisha hapa nikasema Mungu hakumlaani Adamu kwa sababu ndani ya Adamu kulikuwa na mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Kwa hiyo Mungu angemlaani Adamu angekuwa anailaani nafsi yake mwenyewe, kitu ambacho Mungu asingeweza kufanya. Kwa hiyo ndio tunaona kwamba kwa sababu hiyo ndio Mungu anaandaa mpango tena wa kumrudisha tena mwanadamu kwenye ile nafasi yake. Ndio anamwambia shetani hapa, we naandaa nini mikakati ya uadui, utakuwa na uadui na mwanamke. Sasa mikakati hiyo Mungu anakuja kuitimiza sasa wakati gani? Mungu anakuja kuitimiza wakati wa Yesu Kristo kuzaliwa. Kwa sababu alichokuwa anazungumza Mungu pale, alikuwa anazungumza habari za Mariam, Bikira Mariam, Bikira Mariam ambaye atakayebeba mimba amzae mkombozi wa ulimwengu. Lakini hakuzaliwa tu, kuna mahali Mungu aliweka nadhiri kwa ajili ya ujio wake Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Mathayo, wachana na nabii zilizotolewa na kina Isaya na nini, Mungu alikuwa anaendelea kuthibitisha nadhiri yake ambayo aliyokuwa ameiweka kupitia manabii wake. Lakini ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo, ukisoma sura ile ya kwanza mstari wa nitaanzia mstari gani? Nitaanzia mstari wa 18. Anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii ikisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Hiyo imeandikwa katika Isaya sura ile ya 7. Sasa tunaona hapa tunajifunza kuhusiana na ujio wake Kristo Yesu, kama jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa amepanga ama ametengeneza yale mazingira ya namna gani ya kuiondoa nadhiri yake. Nadhiri yake aliiweka kuhusiana na shetani kupondwa kichwa na mwanamke. Na tunaona kwamba Yesu Kristo anaingizwa ndani ya tumbo la Mariamu pasipo mbegu ya mwanamume ambaye ni mwanadamu hapa duniani. Kwa sababu kama angezaliwa kwa mbegu ya mwanamume, yani kama Mungu angeruhusu Mariamu akaolewa na Yusufu wakafanya tendo la ndoa ndo akazaliwa, shetani bado angekuwa na uwezo wa kuua ile nadhiri tena. Kwa hiyo Mungu akatengeneza mazingira ya yeye kuingia ndani ya tumbo la mwanadamu ili aweze kuvaa mwili, aweze sasa kuvunja ile laana ambayo iliwekwa kule mwanzo wakati shetani alipomharibu mwanadamu na alipotaka kuua ile nadhiri ya Mungu, kuvunja lile kusudi ili kusudi la Mungu alilokuwa amekusudia kumfanya mwanadamu lisije likatokea. Kwa hiyo tunaona kwamba pamoja na kwamba sasa Mungu amekuja kwa njia hii, akaingia ndani ya tumbo la Mariamu na Mariamu akabeba mimba na Yesu Kristo akazaliwa. Yesu Kristo alipozaliwa, ukisoma hiyo sura ya 2 mstari wa 1 anasema Yesu alipozaliwa kule Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herodi, Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja tumsujudie. Yesu ameshazaliwa, lakini kuzaliwa kwake ukisoma chini zaidi unaona kwamba ilileta kama mtikisiko kwa mfalme aliyekuwepo, kwamba shetani aliendelea kufuatilia ile nadhiri ya Mungu ya ukombozi kwa mwanadamu kama alivyofuatilia nadhiri ya Mungu ya uumbaji. Kwa hiyo sasa ameifuatilia na ile nadhiri yake Mungu aliyoiweka kuhusu ukombozi wa mwanadamu. Shetani akaingia ndani ya Herodi kama alivyoingia ndani ya nyoka. Kwa hiyo sio Herodi aliyekuwa anafanya yale kutaka kuua watoto. Sio Herodi alikuwa amekasirika kwamba kwa nini amezaliwa huyu mtoto anaitwa Yesu alafu kisha anasemekana ni sio Herodi. Aliyekuwa amekaa ndani ya Herodi ni yule aliyekuwa amekaa ndani ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni ufalme wa shetani ambao unaosimama kupinga kusudi la Mungu katika nadhiri ambayo alikuwa ameiweka. Biblia inasema mstari wa 3 kwamba basi mfalme Herodi aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akaanza mikakati yake kutafuta huyu mtoto amezaliwa wapi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kama ilivyokuwa wakati Mungu alipokuwa ametoa agizo lake kuhusiana na bustani yake kwamba tunda hili la mti huu usiliwe, shetani alifuatilia mpaka akamkamata Hawa. Na hapa shetani amefuatilia ndani ya Herodi, anafuatilia kutaka kujua ni kwa jinsi gani ataweza kumkamata mtoto, akiwa na lengo moja tu, kumuua Yesu, akijua kwamba akimuua Yesu ameliua lile kusudi la ukombozi ambayo ni nadhiri ambayo Mungu alikuwa ameweka juu ya mwanadamu, kumkomboa mwanadamu. Akafuatilia, akafuatilia, lakini Mungu akaendelea kuizuia. Maana ndipo alipomwambia Yusufu, mchukue mtoto na Mariamu mwende mkakimbilie Misri. Wakaenda wakajificha kule Misri. Tazama nchi ya Misri ambayo ni nchi ambayo Mungu aliikomboa Israeli kutoka katika nchi hiyo, lakini leo anamrudisha Yesu akajifiche kule kwa sababu shetani kaja upande huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani amekuja ndani ya Herodi, kwa hiyo inabidi Mungu amkimbize Yesu kwenda kujificha, na akamweka kule mpaka siku Herodi amekufa, ili kuzuia lile agizo, kusudi lake liweze kutimilika. Sasa hiyo ni yote hayo tunayaona ni kwamba kitu gani Mungu alikuwa anakilinda? Alikuwa anailinda nadhiri yake ili iweze kutimilika, ili ukombozi wa mwanadamu uweze kutimilika. Kwa hiyo akawa anailinda ile nadhiri, anaizuia kwa gharama yoyote. Ile ya kwanza alimpa mwanadamu, alimpa mandate, mamlaka mwanadamu, mwanadamu akashindwa. Hii ya pili amekuja mwenyewe akavaa umbo la kibinadamu, sasa akasimama kuizuia yeye mwenyewe, kwa sababu angempa mwanadamu kukomboa ulimwengu, mwanadamu angeuza pia haki ya ukombozi wa mwanadamu, kama jinsi ambavyo alivyouza haki ya kuzaliwa kwetu, Adamu alivyouza, na haki ya ukombozi ingeuzwa pia. Kwa hiyo ndio maana Mungu akashuka mwenyewe, nadhiri yake ameweka, akaifuatilia mwenyewe ili asije akaonekana mwongo. Yaani ile nadhiri aliyoweka ya ukombozi ni kwamba anakomboa ulimwengu kurudisha. We sikiliza, Mungu anakomboa ulimwengu. Katika ukombozi huu ndio alikuwa analipa sasa gharama ya nadhiri yake aliyoweka katika uumbaji na ukombozi. Mimi sijui kama mmenielewa. Mngekuwa mnanielewa mngeelewa maana wokovu ni kitu gani. Wokovu sio mchezo tunaofikiria kwamba tunacheza nao. Kuna mtu amegharamikia, Mungu amegharamikia. Ndio maana tunajifunza kwamba mtu wa kwanza kutoa nadhiri ni nani? Ni Mungu. Na nadhiri aliyoitoa ndio hiyo ya kuumbwa kwetu, ukombozi wetu. Na kama ametoa nadhiri ya kuumbwa kwetu, akampa mwanadamu mamlaka, mwanadamu akashindwa na shetani, akauza, akaenda. Amerudi kwa mara ya pili kutaka kurudisha. Yaani hii gharama ambayo Mungu alikuwa anailipa sasa katika ukombozi, alishuka mwenyewe kulipa gharama hiyo ili analipa nadhiri yake ya kwanza ya uumbaji wetu. Kanisa, tunaelewa? Tusingecheza na wokovu kama tungekuwa tunaelewa. Usingefikiria kwamba wokovu ni kitu fulani tu kipo. Usingefikiria kwamba wokovu ni dini. Wokovu ni kitu chengine. Wokovu kimebeba thamani yako mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nadhiri, nataka kuonyesha kwamba nadhiri ina uhai ndani yake. Nadhiri ni kitu ambacho kinaumba na kimebeba uhai ndani yake.
Na kama Mungu kama nadhiri yake ya kwanza aliyoweka kumuumba mwanadamu, mwanadamu alienda kuiuza. Mwanadamu akamfanya Mungu kuingia kwenye hatia ya uongo ya kutokutimiza kusudi, kutimiza nadhiri yake, kwa sababu lile kusudi ambalo Mungu alimuumba nalo mwanadamu likashindwa kutimilika wakati ule, kwa sababu dhamira ya Mungu mpaka akaweka nadhiri ya kumuumba mwanadamu, alimtaka mwanadamu awe karibu yake, alimtaka mwanadamu awe na ushirika naye, alimtaka mwanadamu amwabudu yeye peke yake, alitaka ushirika wa karibu kati yake yeye na mwanadamu, lakini mwanadamu akashindwa, akauza ile haki. Nadhiri ya Mungu ikawa ya uongo. Shetani ndio maana akaichukua haki ya uzaliwa wetu wa kwanza. Kwa hiyo ilimgharimu Mungu kuacha enzi na mamlaka kuja kulipa nadhiri yake. Wewe unatoa nadhiri ya 1000 unashindwa kulipa, alafu unafikiria Mungu atakuacha. Mungu alitoa nadhiri ya uumbaji, mwanadamu akaiuza, lakini ikamgharimu. Ikamgharimu uhai wake kulipa nadhiri yake. Ndio maana Biblia inasema Mungu sio muongo. Yote hiyo ni kutaka kujithibitisha kwamba mimi sio muongo. Niliweka nadhiri kwa ajili ya mwanadamu kuwa karibu yangu, kwamba nilinamuumba mwanadamu awe na mimi, aishi na mimi, awe na ushirika na mimi. Mimi sio muongo na nitalitimiliza hilo, maana nitaiondoa nadhiri yangu. Akaiondoa nadhiri yake yeye mwenyewe, akaenda msalabani, akafa pale msalabani, akalipa deni lake la nadhiri yake ambaye mwanadamu aliiuza. Na alipomaliza, kweli ya Mungu katika uumbaji wake, katika kusudi la kumuumba mwanadamu likatimilika. Ndio maana ya wokovu. Sasa we kama umekaa hapo unafikiria kwamba wokovu ni dini, wokovu sio dini, na kamwe haitakuwa dini. Mungu hawezi kutoa uhai wake kuja kuifia dini. Mwanadamu ndo anaifia dini. Tunaona Waislamu wanaifia dini zao, wanajitoa muhanga, wanajilipua pamoja na watu kuifia dini yao. Mungu haifii dini, aliifia nafsi yake na kusudi lake katika ile nadhiri aliyoiweka mwanzo, alikuja kuitimiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ndio mtu wa kwanza kuitoa nadhiri, na mwanadamu aliposhindwa ndipo akafanywa kuwa chakula cha shetani. Sasa wewe unaposhindwa kukaa ndani ya ile nadhiri ya Mungu aliyoweka, unakuwa chakula chake shetani. Sio mimi nasema, Biblia imesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Amepewa mandate ya kukula. Hiyo ndio haki aliyopewa shetani juu ya mwanadamu, na atakuwa hivyo mpaka siku yake anapopelekwa kule kwenye moto wake aliyokuwa ameandaliwa. Lakini ole wako wewe mwanadamu unayekuwa chakula cha shetani. Ushirika wako na Mungu unakuwa haupo. Hata kama unakuja kanisani kila siku, hata kama utayatimiza yote yanayokuhusu wewe kutimiza, unaomba, unafanya nini, lakini kama wewe ni chakula cha shetani, anakukulaje wewe shetani alafu kisha useme una ushirika na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Inatupasha kufika mahali na kuweza kuelewa status yetu ya wokovu ni kitu gani na imetokana na nini. Status ya wokovu imetokana na nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Status yetu ya wokovu imetokana na nadhiri. Na nadhiri hiyo ndio hiyo ambayo tunaiona kwamba Mungu aliiweka tokea pale mwanzo na akaiweka wakati wa ukombozi. Kwa hiyo tendo lolote, kwa sababu kuna watu wameokoka bado wanajiuliza maswali haya. Kwa nini Mungu aliumba alafu mtu anakuja kuanguka kwenye dhambi? Tena yeye anakuja tena anakuja kumkomboa. Tena yeye anamwacha tena mtu mwenye dhambi anaenda jehanamu. Mungu ameweka utashi ndani ya mwanadamu, uamue wewe unataka nini. Hata siku moja hata kulazimisha. Alimuumba mwanadamu akaweka utashi kwake. Ndio maana Adamu na Hawa walipoamua kumsikiliza shetani hakuwalazimisha, aliwaacha wamsikilize na akawafukuza, akatengeneza mpango wake mwingine wa kuja kumrudisha mwanadamu katika nafasi. Yaani alitengeneza mpango wa kuiondoa nadhiri yake ili aweze kusimama katika kweli yake. Ndio pale akasema sasa, yeyote atakayeamini, basi ukimwamini Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako umeokoka. Ukimkiri Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako umeokoka, na ukimwamini kwamba alikufa na kufufuliwa unaipokea haki, kwamba unaingia ndani. Sasa sijui nitaeleza vipi hapa, neema yake Kristo Yesu niwezeshe. Unaingia ndani ya ukombozi wa ile nadhiri aliyoikomboa yeye. Sijui hicho Kiswahili kama kinaeleweka. Unaingia ndani ya ukombozi wa ile nadhiri yake aliyokuja kuikomboa. Kanisa, mnaelewa? Sasa ndio uelewe kwamba Kristo Yesu alilipa gharama gani kukukomboa wewe. Tuache kufanya mzaha na wokovu. Tuache kufanya mzaha na Yesu. Kuna gharama ambayo alilipia. Na yote hiyo alilipa ili yeye abakie kuwa sio muongo. Na hicho sasa ndio kinatutaka sisi, na sisi tufanane na yeye. Tulipe nadhiri zetu ambazo tunazozisema mbele zake, ili tusimpe shetani nafasi ya kutufanya kuwa chakula chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tusifanyike kuwa waongo. Haleluya. Kwamba tumeokoka, twaishi na Kristo na tuyatende yale ya Kristo. Kwamba yeye alilipa nadhiri yake, aliiondoa nadhiri yake. Haitoshi kujifunza kwamba Jefta alimtoa mtoto wake, na itoshe kujifunza kwamba Mungu mwenyewe ambaye ni muumbaji aliumba kwa nadhiri, na nadhiri yake ilipoharibiwa aliikomboa kwa gharama yake. Ndio maana hakutumia mtu mwingine, hakutumia kitu chengine kuja kuikomboa nadhiri yake. Na hiyo ndio nasema kwamba nadhiri ina gharama. Ina gharama. Ina gharama. Kwa maana kwamba inaweza ikakugharimu sana maisha yako. Sasa angalia, kabla haijakugharimu uwe umefika mahali pa kuiondoa ili uweze kuwa salama katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutakwenda kuangalia juu ya kuiondoa nadhiri. Unaiondoaje nadhiri yako? Ama ili niweze kuiondoa nadhiri, yanipasha kufanya nini? Jambo la kwanza, ukiweka nadhiri hakikisha umemshirikisha Roho Mtakatifu katika nadhiri hiyo. Usiende kichwa kichwa. Hakikisha unamshirikisha Roho Mtakatifu katika nadhiri unayoiweka. Kwa hiyo katika nadhiri yoyote ambayo unayoiweka, hakikisha Roho wa Mungu anahusika katika nadhiri hiyo, ili isije ikaja ikakukaba. Kwa sababu utakapomhusisha Roho Mtakatifu katika nadhiri hiyo, yeye ni mwaminifu, atakukumbusha. Yeye ni mwaminifu, atakusaidia jinsi utakavyoweza kuiondoa nadhiri hiyo, na atakukumbusha wakati unapoanza kwenda sikonyo sikonyo. Yeye ni mwaminifu, atakushauri kwa jinsi ya nadhiri hiyo na wakati wa jinsi ya kutoa. Utashangaa ukipata hela tu anakukumbusha. Anakukumbusha, mimi kuna mahali niliahidi. Tena nikaahidi hela nyingi sana. Sina, lakini nikasikia tu ndani ya moyo wangu nimsupport yule mtumishi wa Mungu, nikaahidi. Hiyo ni nadhiri. Siku bwana nilipata pesa, kitu cha kwanza mimi Roho wa Mungu alinikumbusha ni hiyo nadhiri. Kwa hiyo unapomhusisha na kumshirikisha, kwa sababu mimi niliomba nikamwambia mimi sina hiyo hela lakini najua utanipa. Unapomhusisha yeye sasa atakapokupa ataifuatilia ili na ile nadhiri ili uweze kuweza kuitoa. Kwa hiyo la msingi ni kwamba katika kila nadhiri unaoweka hakikisha kwamba unamhusisha Roho Mtakatifu. Iwe ni nadhiri ya pesa, nadhiri ya vitu, nadhiri ya muda, nadhiri ya kutumika, chochote kile hakikisha unamshirikisha Roho Mtakatifu. Kinyume na hapo utageuka kuwa tapeli mbele za Mungu na itakugharimu. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili, ukiweka nadhiri yako hakikisha unaisimamia hiyo nadhiri. Jefta alienda akapigana, na alipokuwa kule kwenye vita hakuisahau nadhiri yake. Ndio maana aliporudi tu akaona mtoto wake ametokeza, alirarua mavazi yake. Alikuwa ameshinda, watu wakawa wanamshangaa, mbona sasa analia na ameshinda? Lakini aliikumbuka nadhiri ambayo alikuwa ameiweka mbele za Mungu, kwa sababu alikuwa ameisimamia tangu huko anatoka anakuja nyumbani, jicho lake lilikuwa linatazama ni nini kitakachojitokeza mbele, kwa sababu hicho ndio alikuwa anaenda akakigrab kumtolea Mungu, kwa sababu ilikuwa ni nadhiri yake. Kwa hiyo aliisimamia ile nadhiri, na sisi twapaswa kusimamia nadhiri ambazo tunazoziweka, kwa maana unasimamia neno lako. Kwa sababu sisi watu tuliookoka, Biblia inatuambia kwamba maneno yetu ya ndio ndio, hapana hapana. Hatuna maneno yaliyo katikati. Maneno yaliyo katikati ndio yanayotoka kwa shetani, yanafuatana na ati. Lakini maneno yetu yanatakiwa yawe ni ndio, hapana. Kwamba kuisimamia nadhiri yako ni kwamba unaitambua ile nadhiri ambayo ulioitoa na unairuhusu ikae ndani ya moyo wako, hata kama hauna hiyo hela, hata kama muda wa kwenda kufanya hicho haujafika, na ikae ndani ya moyo wako. Kwa mfano, unaweka nadhiri. Kwanza niseme nyinyi watu wa praise, mnaweka nadhiri Jumatano mnakutana hapa.
Sijui mnakutana saa ngapi? Nitoe tu mfano, labda mmepanga mnakutana saa 9 mathalan. Alafu ikifika saa 9 hakuna mtu hata mmoja hapa. Nataka niwafundishe nadhiri maana yake ni kitu gani. Na ndio nitoe mfano huo. Nyinyi watu wa praise, makubaliano yenu ya kukutana sio kwenye compound. Sio kwamba mtu awe kwenye compound, sio mtu awe pale kwenye viti, sio mtu awe kule ofisini. Unaweza kuwa ulikuwa hapa tangu asubuhi, lakini saa 9 ikifika kama hauko kwenye eneo lako la makubaliano, bado una X mbele za Mungu, pamoja na kwamba uko katika mazingira haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo makubaliano ni nadhiri, kwamba tumekubaliana tukutane hapa saa 9. Kwa hiyo saa 9 kamili jamani, kama ni Mika ofisi yako funga, kama ni Johnson ofisi yako funga, unless mmekubaliana kwamba mimi sitakuwepo. Kama sijui ni nani, haya awe tayari ameshafika yuko hapa, unless ametoa taarifa ama udhuru kwamba mimi nitachelewa kidogo. Ndio maana nyinyi hamjaweza kunifahamu. Hata leo nilipokuwa najiandaa nikaangalia nikaona saa 3 kasorobo, nikasema hapa saa 3 kamili nitakuwa sijafika pale. Nikamwambia Peter, ikifika saa 3 kamili anzisha ibada. Kwa sababu najua saa 3 kamili malaika watakuwepo. Na tulikubaliana, ile ni nadhiri tuliweka kwamba tutaanza ibada saa 3 kamili. Niko very sensitive katika hilo. Maana najua malaika watakuwa hapa. Niliwaambiaga wakati kwa naenda Arusha, mimi nikafanya mzaa, nikaambiwa unafanya nini hapa? Nilijifunza. Ni miaka karibu 10 naye imepita, lakini ilinifundisha maana nadhiri. Kwa hiyo mimi niko very sensitive, nikikubaliana na mtu kitu, ni yeye ndio anicheleweshe, ni yeye ndio anifanye kwamba nisiweze kufanya. Lakini nahakikisha kwamba ule muda ninaotakiwa kuwa pale, mimi nakuwa pale. Na kama nachelewa, hata kama naenda kwenye vile vipindi vyangu kule ATN, napiga nasema jamani, niko njiani, nitakuja. Nahakikisha kabisa kwamba nimefungua ile nadhiri kwa kutoa taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuisimamia nadhiri yako ndio hichi ninachokisema. Kuisimamia nadhiri yako ni kuhakikisha kwamba kitu kile ulichoahidi kinakaa ndani ya moyo wako, ili wakati wako unapofika uweze kuitimiza. Sasa isipokaa ndani ya moyo wako utatimiza anyhow. Ndio utatimiza kama kina Anania na Safira. Wakakubaliana, wakaenda wakauza, wakaanza kushauriana. Kwani lazima niende saizi, mimi nimechoka. Ngoja nimpitie fulani kwanza. Ngoja nifanye nini? Unaingiza ya kwako kule ndani. Huko ni kushindwa kusimamia nadhiri. Kwa hiyo ni nadhiri ulionayo. Unaweza ukaweka nadhiri ya pesa. Nadhiri ya pesa kama hujaitamkia muda wa kuitoa, bado haitakufunga mpaka ule muda wa Mungu utakapopita. Kwamba kwa mfano mimi niseme kwamba ikifika mwisho wa mwezi wa Januari nitatoa milioni 1 kwa ajili ya hema mathalan. Nimejifunga kwa tarehe ile. Haleluya. Kwa hiyo inapofika tarehe ile, ikivuka tarehe ile naanza kuhesabiwa sasa kosa katika lile. Lakini nikasema mimi nitatoa milioni 1 kwa ajili ya hema. Na sijasema lini nitatoa. Yaani pasha nitoe hata kwa kidogo kidogo, ili muda muafaka wa lile jambo linavyotakiwa. Kwa mfano, ninavyosema kwamba nitatoa milioni 1 kwa ajili ya hema. Mathalan hema labda kuna kitu kinatakiwa. Inawezekana kwamba kuna kitu kinachotakiwa ambacho kilikuwa kinatakiwa wakati fulani. Kwamba sasa pamoja na kwamba mimi sikusema, lakini sikusema siku, sikusema tarehe, sikusema mwezi, lakini napaswa kutoa kabla ya wakati ule wa kile kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mpaka nikaitoa ile nadhiri ni kwa sababu ya kile kitu kinachotakiwa. Na kile kitu kinachotakiwa kimezungumziwa ama kimetambulika kwamba ni wakati gani kinatakiwa. Kwa hiyo ndio nikaiweka ile nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa Mungu wakati mwingine tunajaribu kufanya kama vile tunazugazuga kwamba kwani Mungu atajuaje? Asa Mungu yuko makini tena kuliko mwanadamu. Ndio kitu ambacho nimejifunza. Mungu yuko makini sana kuliko kama mwanadamu, kwa sababu system yake ameitengeneza katika umakini. Yaani sisi tutake tusitake, ile system ambayo ameitengeneza hivyo ndio iko. Nilikuwa na tafakari ninapoenda mazoezi, naondokaga hapa kwenye saa 11. Natoka hapa kuna giza. By the time nafika huko katikati katikati naenda Tumbi, nashangaa tu naona tu mwanga, kumeshakuwa kumekucha. Sasa najiuliza, ni juzi ndio nilikuwa natafakari. Nikasema sasa hauwezi kuona ni namna gani giza lina shift ili mwanga kuruhusu mwanga uweze kuja. Utaona. Wewe utashangaa tu kwamba ulikuwa naona giza, natembea barabarani sioni kabisa, lakini nashangaa naanza kuona mwanga. Hiyo ni system ambaye Mungu ameitengeneza.
ambayo mwanadamu utaitafuta na hautaweza kuipata, kujua kwamba kwa nini na inakuwaje. Sasa nimetoa mfano huo kutaka kusema kwamba katika hata hii masuala ya nadhiri na masuala mengine yote ya kwetu, Mungu yuko makini sana na sisi. Yaani usije ukajidanganya. Usije ukajidanganya, utaenda jehanamu. Ninakuambia kwa kitu kidogo ambacho utaweza kulia na kujuta, lakini unayakumbuke maneno haya. Hata kama utaacha kusikia ukajikuta huko, basi na ukumbuke kwamba jamani, mtumishi alikuwa anatuambia kwamba usifanye mzaha na Mungu, kwa sababu Mungu, yani tumesema kwamba usimamie nadhiri yako. Usifanye mzaha na Mungu kwa sababu hata wokovu ni nadhiri. Wewe kwa unafikiri sala ya toba ni kitu gani? Sala ya toba ni nadhiri umeweka na Mungu. Umeapa. Maana sala ya toba ni kiapo. Kama vile wanakwenda kusimamishwa mahakamani na kuapa, sijui ni mawaziri na wabunge na bla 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 na rais. Kile ni kiapo ambacho umewapa. Kwa Mungu. Sasa mara nyingi tunafikiri kwamba ni maneno tu tunasema. Mungu yuko makini sana katika hili. Hata hilo nalo linaenda kutuhukumu. Kwa sababu hiyo ni nadhiri tumeiweka. Tumemwambia Mungu kwamba mimi nimetubu, nimeungama dhambi zangu, sitarudi tena nyuma. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nitakutumikia, kuanzia leo nitakuishi wewe, kuanzia leo bla bla bla. Baada ya wiki moja unaanza kukata kona, baada ya mwezi mmoja unaanza kukata kona, alafu unasahau kwamba uliweka nadhiri. Hilo ni kosa mbele za Mungu. Kwa hiyo sisi kama wanadamu, ili kuweza kuiondoa nadhiri yako, wapashwa kuisimamia. Twashindwa kuiondoa hata nadhiri ya wokovu wetu kwa kuishi matendo ya mpendezao Mungu, kwa kuyafanya mapenzi ya mpendezao Mungu, kwa sababu tumeshindwa kusimamia wokovu tulionao. Na inapofika katika hali ya namna hiyo, ndio udhahiri wa kuonyesha kwamba hujasimamia nadhiri yako ya wokovu. Na kama hujasimamia nadhiri yako ya wokovu, utawezaje kusimamia nadhiri yako ya ahadi unaoweka? Kwa sababu kwanza, ili uweze kusimamia ahadi ambazo unazomwekea Mungu, kwanza simamia hiyo ahadi ya kwanza ya wokovu. Uone kwamba sasa hapa Bwana Yesu, sio kama nimeweza, lakini angalau nikiangalia naona Bwana Yesu naye umenisaidia, Roho Mtakatifu, naona mwanga katika wokovu wangu. Sio ule mwanga wa kujihesabia haki wewe, ule mwanga wa kuhesabiwa haki na yeye, kwamba anakuhesabia haki sasa, kwamba Elena sasa anaanza kwenda vizuri, na utaanza kuona we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unasimamia nadhiri ulioiweka, na hiyo haumhitaji Mungu. La kwanza nimekuambia mshirikishe Roho Mtakatifu. La pili, simamia. Hilo la kwanza linamhusu Roho Mtakatifu, kwa sababu unapomshirikisha unamkabidhi yeye. Kwa hiyo ndo anabeba ile dhamana ya kukushauri, ya kukufundisha, ya kukuongoza na kukusaidia na kukufariji pia, kama hiyo nadhiri uliyoweka inauma sana. Lakini la pili linakuhusu wewe, simamia hiyo. Halimuhusu Roho Mtakatifu wala hawezi kuhusika pale. Hilo ni la kwako wewe. Na wewe kama huwezi kusimamia hapo, ni hasara kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Simamia nadhiri uliyoiweka. La tatu, shindana ikuzuiayo. Kuna mambo ambayo yanamhusu Mungu na kuna yale yanakuhusu wewe. Hili pia linatuhusu sisi. Shindana na roho ikuzuiayo